Inakuwaje bana, hapo safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawaida bana, kila siku za wiki we here bana, kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori na mastori kibao, mastori ambayo yanakuinspire na pia story ambazo pia sisi bana zinatuweka juu na pia zinatuinspire. Na leo hii bana niko so humbled bana kupatana na mwanangu Mr Planet Kenya, anasema unazeeka vibaya, watu wanatafuta hela,
Unazeeka vibaya, wewe unatafuta chuki.
wewe unatafuta chuki.
Wenzio tunatafuta hela, we unatafuta chuki ya kazi gani? Mbona unajichora? Niko pisi na masela, tena tuko freshi. We bwana vipi? Mbona unajichora? We unazeeka vibaya, we unazeeka vibaya, we unazeeka vibaya, we unazeeka vibaya vibaya ya, ya.
Vibaya. Aha. Vibaya.
Yo, they call me Planet.
Napenda sana mwanzo hapo unasema unazeeka vibaya, napenda sana by the hiyo by the that was one of the best music ambayo by the nimesikia ukipiga kali sana.
Vibaya bwana, nashukuru sana message kabisa.
By the ulifikiriaje?
Okay, unazeeka vibaya, idea ya unazeeka vibaya ilikuja baada ya kuona wasanii kidogo wanaenda kombo kivyangu mimi, kimaoni yangu. Kwa sababu okay, kila mmoja alikuwa anaamini kufanya mapiano mpaka utaje maybe pombe, utaje mademu nini ndio ngoma ingie mjini. Lakini nikataka ku prove wrong kwa sababu mziki wa mapiano ni mtindo ambao upo na pia unaweza imba kitu chochote ambacho pia kila mmoja atafurahi na muda ule ule pia mtu atajifunza. Ushaelewa? Yani ni vibe song na pia iko na mafunzo kwa sababu pia sio tu tuimbie, kuna generation wajua sisi wasanii tunafaa tufunze pia kuna muda mwingine. Sio kwa ati tuimbe mapenzi muda wowote.
Sure.
Na pia wajua kuna watoto pia wanafaa pia waenjoy. So unapata unazeeka vibaya ni nyimbo ambayo unaweza kaa paka na mzazi wako na enjoy kwa sababu anajifunza vitu. Ndio maana nikapata idea ya unazeeka vibaya. Na ngoma limeingia mjini mpaka watoto wadogo akisikia nyimbo, mpaka mtoto mdogo wanafanya ma challenge, mpaka watu wazima wazee wanafanya challenge.
Okay.
Ukiingia katika TikTok zipo nyingi sana. Afu ni nyimbo ambayo imepokelewa na mapokezi makubwa kwangu, nashukuru sana.
Nadhani pia na nimeona pia umeenda sana media tour kubwa sana. Nimekuona mara Citizen, mara wapi, mara wapi. Du, bro umetembea sana. Nakubali sana. Na mwanzo hongera sana kupa maua na naona bidii ambayo unaifanya pia inatupendeza pia sisi na tunaona ukifanya hivyo. Bana kitu kizuri sana bana. Ile morali inatoka wapi bana? Ile nguvu inatoka wapi?
Okay, wajua kuna muda wanasema ukiwa na timu sahihi ndio kuna vitu vingine pia utafanikiwa. Wajua kama timu yangu ya D Empire ambayo imeshikiliwa na producer EMY DEE, ndio mtu ambaye kuna timu ambayo imenizunguka mimi. Yaani mimi na work under team. Kama ukiona hapa nimekuja na ndugu yangu pale, ni mwanamuziki pia lakini ni kati ya team yetu.
Okay.
So mimi nafanya kazi under team na team yangu ndio inanipatia nguvu na heshima ya EMY DEE ndio imenifikisha mpaka hapa, kwa sababu yeye ni mtu ambaye akivuta simu moja akimpigia mtangazaji huu na huu wanamsikiliza kwa sababu ni mtu ambaye ametoa vipaji vingi.
Kwa hivyo unadhani kuwa na timu ambayo ni right team inasaidia sana pia kama msanii?
So sana tofauti na zamani. Wajua zamani sikuwa na timu. Ndio, yani saizi nimesoma kitu kimoja, mwanamuziki hauwezi peke yako mpaka uwe na timu. Tena sio timu tu, timu sahihi kabisa.
Unaweza kuwa umebeba na timu lakini haisaidii.
Hamna kitu.
Ndio ya kuvuta kabisa.
Ndio hivyo sasa. Lakini so far nashukuru kwa sababu niko na timu ambayo tukisema twende tunaenda.
Okay. Karibu sana Malindi. Malindi umekuja umepiga pia interview na bado naona bado unazidi kupiga media tour na sofa ikoje na vile umeenda pia Nairobi. Ni kitu gani ambacho pia umejifunza pia?
Okay, kitu ambacho nimejifunza mwanzo, soko la Nairobi limechangamka kwa sababu nilienda kwa siku kidogo sana, lakini hata nilifaa kubaki kwa sababu kadri ninavyoendelea kubaki kule michongo inatokea. Yani kule pia watu sio wachoyo. Ushapata kama hizi interviews ni kitu cha kawaida sana. Ukipiga simu pale mara moja jamaa anakupa interview, tofauti na huku kwetu. Ushaelewa? So alafu soko la kule shows ni kule nimegundua ni nyingi.
Okay.
Shows ni nyingi sana za kujitambulisha, unajua kuna zile shows za kujitambulisha ziko nyingi sana, tofauti na hapa kwetu. Alafu jamaa kule wakisema wanakukubali huwa wanakukubali kikweli yani.
Yeah, na wanakupa support kweli.
Jamaa kule sio wanafiki. Kwa sababu nakumbuka kuna, okay, acha niongee tu wazi, kuna some DJs, kuna muda fulani nilikuja nikawatumia kazi zangu, wakawa wananiletea ile mapozi ya kistar. Ma DJ wapo hapa kwetu. Lakini kule nashukuru kule nimeenda nimepokelewa na DJ mkubwa. DJ mkubwa anasema, bro uko na bonge moja la talent, hizi nyimbo mbona hujazisukuma? Ushapata vitu kama vile mpaka mtu anachukua jukumu na mtu anijui.
Amechukua jukumu la kuwa nyimbo atazimarket yeye kama DJ.
Mhm. Mhm.
Ushaona? So jamaa kule wako na love ile ya kikweli, yani akiona mtu anafanya kikweli anafungua roho yake.
Mhm.
Na pia wako tayari kukusaidia kwa sababu wanajua muziki ni pesa na ni biashara saizi.
Mhm.
Yeah.
Wow, napenda sana. Kwa hivyo inabidi watu ambao pia wapo masupport, mafan na nini na madj na nini wabadilike sana hapa Coast.
Wabadilike, yani wabadilike sana sana, wabadilike.
Wabadilike tu.
Okay, uamini kupitia mziki wetu, wasiamini tu mziki wa nje, kwa sababu saizi kuna vipaji vingi tena vikubwa saizi.
Okay.
Ukiangalia generation ya sahii ya Coast iko moto sana.
Mhm. Mhm.
So kitu ambacho kimebaki ni kitu kimoja, tupate support kutoka kwa ma DJs nini, yani kusiwe na ule ubinafsi, kwa sababu talent saizi zipo na investors sahii ndo wamebakia tu wainue mziki wetu wa Coast
Okay. Wow, unapenda sana. Nimekuona pia nadhani pia hivi umesema labda watu wamekubali, love imekuwa nyingi sana, watu wamekubali pia. Hivi wasanii kama najua umekutana na wasanii wengi sana.
kabisa.
Najua kuna collab ambazo zinakuja tutarajie. Najua tayari lazima hiyo.
Okay, kwa sasa okay, kolabo zipo, lakini huu mwaka mimi nilikuwa sijapanga kolabo yoyote, lakini hata ningeamua kuachilia kolabo hata leo naachilia, lakini huu mwaka niliamua nijiinue mimi, watu wanione mimi kama mimi.
Ehe. Mhm. Okay.
Ona kama saizi imekuwa rahisi, kuna watu wengine nimejenga imani kwao, mpaka kuna wasanii nikiwaambia kakangu naomba tufanye ABCD, wanajua oh, dogo kweli nishasikia uwezo wake.
Mhm.
Yani kuna ile mtu amekuamini kuwa mtu fulani anaweza na pia anajisukuma.
Mhm. Mhm.
Ushapata, so nimepata ule urahisi pia wa kufanya kazi.
Unadhani ni kitu kizuri pia kwa wasanii pia ambao wanakuja, ambao upcoming, labda mwanzo kujijenga, kujenga msingi wao kabla kutafuta hizi makolabo?
Mimi huwa naamini kupitia hilo. Kwa sababu gani? Kakangu, yani huwezi fata msanii, huwezi saizi mimi hata hii katika level yangu siwezi mpigia Otile Brown nimwambie bro nataka collab. Msanii ni vizuri ujijenge mwanzo, ujisukume wewe kama wewe ndo watu wakuone. Vitu vingine vitakuwa rahisi, hata kwa hizi collab zitakuja kwa urahisi kuliko ukiwa chini. Unajua kuna watu wengi, wengi wanaaminia sana kupitia collab, lakini naamini kupitia mimi, yani ujisukume mwanzo watu wakuone, ndo collab zitakuja, zitakuwa na urahisi, hauta force collab
Mhm. Okay. Kwa wasanii tunaamini sana wasanii ni kioo cha jamii na wasanii wote ni influencers by the way, na tumeona wasanii pia wakipata ma endorsements kibao sana, na hivi nadhani huu mwaka nimekuwa nikiona by the way ukiwa unauza kuna kinywaji fulani, energy fulani nimekuwa nikikuona by the way ukipost nini na nini na nini, ukizungumzia pia na kama brand ambassador.
kabisa. Hii na kabisa.
Labda tuweke wazi, wewe ni brand ambassador?
Yeah, nilikuwa brand ambassador wa Switch Energy Drink.
Yeah, Switch.
Yeah, na pia nikawa ambassador wa duka la mwanangu linaitwa 69 Collection.
Mhm.
Mpaka sasa hivi mkataba wa duka bado tunaendeleza, lakini Switch kulitokea doa kidogo kwa sababu ya maishu na KRA.
Mhm. Okay.
Wajua ile hii kampuni ya Switch ilikuwa ni ya mzungu ambao iko Nairobi.
Mhm.
So bosi wa Mombasa ndo alinipatia deal mimi niwe na advertise.
Mhm.
Ushaelewa, lakini bosi mwenyewe mkubwa mwenyewe mwanzilishi yuko Nairobi.
Mhm.
So kidogo wajua kilikuwa ni kinywaji kipya, so akaanza kusumbuana na watu wa KRA, ndo kidogo zikaholdiwa. Lakini huu mwaka mwisho, yani hauishi huu mwaka inarudi tena, inaanza tena. So huenda deal likasainiwa upya kabisa.
Mhm. Napenda sana by the way, inakuwa ni idea poa sana, lakini kuna time kulikuwa na issue kwamba labda mtu ambaye anaweza kuwa brand ambassador ni Kelechi tu.
Naam.
Kulikuwa kuna vita fulani hivi Kelechi nini na nini, stories za Kelechi hivi na nini na nini, lakini pia ukaja ukazituliza by the way kwa uzuri by the way.
Naam.
Hiyo issue ilikuwaje?
Zilikuwa tu issue zingine different na kakangu Kelechi, na haikuwa ugomvi, tulijaribu tu kunyoshana, ushaelewa.
Mhm.
Ni hali tu ya kurekebishana, kakangu mkubwa, si ndio?
Mhm.
Lazima kuna sometimes kuna utani. Lakini okay, wajua issue hiyo ilikuja kwa sababu nilienda nikahojiwa mahali nikasema mimi ndo msanii wa kwanza kupata endorsement.
Mhm. Endorsement. Mhm.
Na ni kweli, na sijasema ati msanii wa kwanza ati wasanii wote, lakini nasema katika hii new generation yenye ipo.
Okay.
Hakuna ulishaona msanii mwingine mwenye amepata endorsement kweli?
Mhm.
Sidhani kama yupo. Ushaona? So nilisema mimi ndo katika hii new generation, mimi ndo msanii wa kwanza kupata deal la ambassador.
New generation. Okay.
Ushaelewa? So yeye sikumuelewa kama yeye sasa ni upcoming au kwa sababu sikumuelewa upande huo. Lakini issue ambayo najua alikuja akajibu zaidi ni issue ambayo alifanya cover ya Diamond.
Okay.
So mimi nilivyoitwa katika interview nikaulizwa unaonaje maoni yako, nikasema okay, mimi Kelechi ni mtu ambaye namheshimu, ni msanii ambaye namheshimu, ni msanii mkubwa kabisa, ni msanii mkubwa namheshimu sana. Lakini sasa swala la kufanya cover, ndugu yangu, mimi hapo pia sikumuelewa, ushaelewa? Sasa ile sikumuelewa ile ndo sasa yeye alichukulia different kabisa.
Okay. Lakini by the Planet, by the way, mimi nakufollow mara mingi sana na mara mingi sijakuona ukiingia kwenye bifu sana na sijaona pia ukiingia kwenye kiki na nini, lakini kwani unadhani huamini katika kiki labda?
Naam. Okay, kiki sio eti siamini kiki kwa sababu pia inasukuma mziki, lakini pia kiki kuna njia mbili. It's either kiki kujenge au kiki ikubomoe. Nasema hivyo kwa sababu mashabiki wetu wa Coast walivyo. Ukifanya kiki wanaichukulia kikweli, hata kuna some media wanakubania kabisa. Yaani ukifanya kiki wewe uweza kufanya kiki ukaona sijui utapush muziki wako, lakini ndio ikakuharibia. Kuna media hata zikakubania. Hilo nalijua kwa sababu mashabiki wenyewe watachukulia serious. Vipi sijui, yani watachukulia serious kabisa, yani na watakuchukia kikweli. So ndo wanaogopa katika ili soko letu. Wajua kiki kwa nchi zingine wanafaidika na zinawapatia chakula, zinawapatia riski. Kuna watu wanaishi tu kwa kiki. Ushaelewa, lakini hapa kwetu ni pagumu sana.
Ngoma.
So huwa naogopa sana. So napambana tu niachilie kazi nzuri tu. Vitu vingine labda vitakuja baadaye, lakini kwa sasa hivi acha tuachilie makazi, tuachilie tu mabomu kabisa.
Lakini pia na magoma makali. Okay, napenda sana bado kando na unazeeka vibaya, pia nimekuona kwenye kuna mziki mpya ambao unakuja Korosho.
Naam.
Nimeona pia ma challenge yameanza tayari.
Kabisa kabisa.
Hivi hebu nielezee baadhi kuhusu Korosho na pia ina drop lini na pia kila kitu taratibu za Korosho vipi?
Okay, saizi nadhani interview ambayo nimekuja leo Malindi, interview yako na nyingine yenye nimekuja ndio ilikuwa interview za mwisho ya kufunga Unazeeka Vibaya, chapter Unazeeka Vibaya.
Okay.
Sasa hivi itajisukuma yenyewe kwa sasa hivi wiki hii tunaenda kuachilia kazi mpya ambayo inaitwa Korosho, ambao ni wajua nilifanya tu demo tu nikapost, ushapata ile demo song uko nayo kwa simu, nikasema acha nidunge tu TikTok. Nikajichukua video nikadunga TikTok, lakini nashangaa basi saizi kila moja yafanya challenge, kila yani ni ngoma ambayo naitabiria ukubwa zaidi ya Unazeeka Vibaya. Yani kila mmoja amesema hivyo, kila mmoja anasema hey, Korosho ni kali kuliko nyimbo fulani.
Unazeeka vibaya.
So ni kitu ambayo inanipatia moyo na ndio maana yani saizi sichoki. Saizi sichoki yani. Kwa hivyo hii wiki tunaachilia Korosho, alafu msubiri video ya Korosho. Yani cheki, mambo ni makubwa sana.
Okay.
Mambo ni mengi makubwa.
Mambo ni makubwa ambayo yanakuja mengi sana. Napenda by the way hiyo bidii ambayo uko nayo.
Kabisa.
Leo ilikuwa by the way bado tunasherehekea, kumekuwa na issue nyingi sana by the way kuhusiana na mambo na depression, mambo na ugonjwa wa akili. Na leo ndo maana ukiniona pia nimevalia lishati limeandikwa, limechorwa mambo na ugonjwa wa akili na pia bado unazidi kusherehekea.
Nakuona.
Na mara mingi unakuta kuna vijana ama kuna watu wengi sana wanajua kisa kwamba labda walikuwa na mawazo, ma depression na nini na nini.
Kabisa. Kabisa.
Hivi kama wewe, hivi ushaijipata muda ukawa uko na mawazo sana ikabidi ukahisi mpaka hata kufanya kitu kibaya?
Naam. Stress zipo katika kila binadamu. Stress hata mtoto anayezaliwa leo yuko na stress. Ndio maana wanalia. Ushapata. Lakini okay, nishajipata katika chenye umeniuliza, katika nishajipata ni kawaida katika maisha. Kuna mahali inafikia yani una mawazo sasa lakini kuepuka hiyo mimi nilikuja nikashauriwa na producer wangu, kwa sababu mtu ambaye huwaga ananishauri sana ni producer wangu EMY DEE. Alikuja akanishauri akasema, muda wote unapojisikia kuna mawazo kabisa, usiwe jaribu kukaa peke yako, kwa sababu watu wengi unapokuwa na depression afu uko peke yako, mawazo yule shetani wa mawazo mabaya ndo huwa anakuingia kabisa.
Na labda wewe ni influencer, wewe ni msanii na kuna watu wengi wanakufuatilia sana.
Naam.
Na vijana wengi pia wanapitia hizo hali za ma stress nini, unakuta mara ya mwisho wanajiua. Wewe kama msanii, labda ushauri wako kwa watu ambao wangejipata katika hiyo hali, kama wasanii ambao wanajipata labda katika hiyo hali, unadhani kujiua ni suluhisho, unawaambiaje?
Kujiua sio suluhisho kwa sababu jamii bado inakuhitaji. Maybe ukijiua labda umeacha wazazi au umeacha watoto, umeacha bibi, ushapata. So unamjengea maisha magumu sana yeye kuishi. Alafu labda hata ni mawazo yenye mnaweza kukaa na mkasolve, ama wewe ni time urelax, alafu baadaye kila kitu kitakuwa salama. So jambo la kujiua siwezi liunga mkono. Katika kila depression ni muhimu ukombe hata ushauri.
Kuna mashirika ya kuomba ushauri, unaweza kuomba hata ushauri kwa watu, kwa marafiki. Yani usikubali stress mpaka ikafika mahali ikuue, utakuwa hujafanya hata ni laana kwa Mungu kabisa.
Okay. Napenda sana G.
No.
E bana, kuna vitu vingi ambavyo vinakuja. Kuna time tulikuwa tunapiga interview na Chidi Veli na pia wasanii fulani pia hapa Malindi, wakawa wanasema kwamba Chidi Veli mwanzo ndo wa Mombasa.
Naam. Naam.
Akawa anasema game ya Mombasa mwanzo upande haufanyi hip hop, unajua kwa mapiano na pia muziki zingine pia, lakini akasema kwamba game ya hip hop mwanzo imelala sana, kwa sababu ukiangalia ile kauli Khaligraph alikuwa amekuja nayo mpaka mambo na issue kwamba kulikuwa na bifu ya Kenya na Tanzania, wasanii ndio wakaanza kusema wanaamuka, lakini kwa sasa hivi akafunguka akasema game ya hip hop by the way imelala.
Naam. Naam.
Unafuatilia hivi hip hop?
Hip hop nafuatilia japo sio sana, nisiwe mnafiki. Sifuatilii hip hop sana, lakini nafuatilia kwa wale wanamuziki ambao wajua kuna hip hop, wajua hip hop siku hizi imechange pia. Tempo ya hip hop. Kwa wale wanamuziki wa hip hop ambao wanafanya saizi huwa nafuatilia fuatiliaga kwa sababu hip hop ya sasa ninayojua ni ile ya ladha, lakini ile hip hop ngumu huwa sisikizi ule kweli. Lakini ile hip hop ya saizi ile, wajua kuna hip hop ya ladha ambao unapata mwana hip hop lakini ameweka singa ndani nini, ushapata hip hop kama zile huwa nasikiliza.
Yeah.
Kwa kweli hip hop imeenda chini. Kwa kweli hip hop imeenda chini kwa sababu unajua muziki ni upepo na kila siku kuna upepo wake. So sasa wasanii wa hip hop wanafeli kwa sababu wao wamejikita tu, wao ni special kwa hip hop. Ushaelewa? Ambapo pia muziki unafaa ubadilike nao. So muziki wa hip hop sikuwa nafuatilia sana, lakini hip hop ya saizi imelala. Sema pia inabidi wajitahidi na pia wasijikite katika mtindo mmoja. Kama huku waona imelala unaweza fanya, si kuna Fid Q pia amefanya amapiano nadhani na ameingia vizuri sana kwa sababu amapiano na hip hop pia sioni kama inaenda na mbali sana. Yeah, so wajiongeze tu wana hip hop.
Lakini msanii gani ambao unamsikiza sana wa hip hop?
Hapa kwetu. Hapa kwetu Kalamoto.
Okay.
Kalamoto unamsikiza na Njita wanasikiza nyimbo zake.
Sure.
Yeah.
Okay, napenda sana bado uko kwenye media tour na bado unaendelea, na saizi umesema ndio umemaliza media tour ya Unazeeka Vibaya, unaingia kwenye Korosho.
Sasa hivi tunaingia katika Korosho.
Au ulio na video labda tunatarajia lini labda kuingia?
Very soon, yani muda wote. Saizi nitaliachilia kule kwa Boomplay, Spotify huko mtalipata kuanzia kama kesho kutwa.
Okay.
Lakini video iko katika maandalizi yani saizi. Yani haikai sana. Yani saizi ni mabomu. So ninachoomba tu wafuatilie mziki mzuri na wazidi kunisupport. Ninachoomba ni support kubwa tu kwa mashabiki zangu kabisa.
Au sio? Na wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii na unawaambiaje mashabiki zako?
Facebook nipate Planet N, YouTube nipate Planet N Kenya, Instagram nipate kama Planet Kenya, official Planet Kenya, Twitter nipate kama Planet N.
Okay, shukran sana bana kwa time yako bana Planet, na napenda sana by the way unapiga vile unavyopiga kazi, na pia hii Unazeeka Vibaya bana ni kali sana, na pia Korosho bana, hongera, zidi kupiga kazi kali, zidi kutupakulia muziki mikali mikali.
Nashukuru sana.
Bana, amazing sana, support ni kubwa sana.
Nashukuru sana.
Shukrani sana pia kwa muda wako.
Kabisa, aminia sana.
Najua una mambo mengi sana, lakini pia shukrani sana.
Hakuna, yani mimi niko nyumbani, yani muda wote ukinihitaji mimi niko tayari ndugu yangu, hata usijali.
Au sio?
Nimeshukuru sana.
Yeah, peace. By the way, msalimie sana MED.
Unyama ni mwingi.
Mpe hai sana.
Safi pamoja sana. Unyama ni mwingi.
Au sio? Eh bana, mega shout out the guy behind the camera, Tajiri Jeff. By the way, imekuwa amazing conversation, one of an amazing G, Mr. Planet Kenya. Eh bana, make sure unamfollow kwenye mitandao ya kijamii, jina liko pale. Make sure pia unaangalia pia Unazeeka Vibaya unaposubiri bana Korosho ili tuweze kujiachia. Lakini unaambiwa unazeeka vibaya, tuache kuzeeka.
Vibaya. Vibaya.
Uache usizeeke kama hutaki kuzeeka vibaya.
Wenzio tunatafuta hela, we unatafuta chuki ya kazi gani? Mbona unajichora? Niko pisi na masela, tena tuko freshi. We bwana vipi? Mbona unajichora? We unazeeka vibaya, we unazeeka vibaya, we unazeeka vibaya, we unazeeka vibaya.
Vibaya. Vibaya. Make sure unatufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, popote pale. Make sure unapiga like, unatufollow, au pia unaambia marafiki wa kwako, bana kuna kazi fulani ambayo tunapiga amazing, inabidi unapiga subscription alafu tunazidi kuishi maisha mazuri bana. Shaban Francis bana nyuma ama mbele ya kamera, alafu nyuma ya kamera bana Tajiri Jeff.